Ni mlango wa 13 katika kitabu Ahkaamul Janaaiz, na kwa kuwa limekuja suali kuhusiana na yale ambayo tumeyazungumza ndani ya maudhui ya mlango wenyewe, basi insha Allah talijibu kwanza suala hili kabla ya kuendelea na darasa yetu. Anasema muulizaji, anasema mwenye kuuliza, darsa ya nyuma uligusia ukasema wanawake wengi hawasalii maiti, mara nyingi huingia ndani kuwaombea dua. Sasa wao wanawake watamswalia vipi wakiwa peke yao? Atatoka mmoja akae pale mbele au vipi? Muulizaji anasema naomba ufafanuzi niweze kufahamu. Haya, aljawab, ni kweli wanawake wengi hawasalii maiti, na kana almafrudhu alaihinna, lilikuwa jambo linalokabili mbele yao lilofaridhishwa ni kumsalia mwenzi wao kuliko mengine yoyote watakayoyafanya. Dua ni barabara, lakini mengine yaliyobaki kama kusoma Qur'ani kwa hakika hayamsaidii maiti. Huwa tunaoneana haya tu tunapoitwa ndani kwenda kufanya kisomo kwa maiti, tunaoneana haya tu. Haikuthibiti katika dalili suratu Yasini wala Tabaraka wala inna anzalnahu wala chochote cha Qur'ani. Na ile hadithi isemayo iqra'u ala mautakum min surati Yasin ni hadithi ambayo maudhuun, hadithi ya uongo. Mtume hana kawaida ya kusema jambo halafu asiwe yeye mstari wa mbele. Kama angelikuwa akasema hivyo, angelionekana mbele zaidi kuongoza kwenye maiti kumsomea suratu Yasini hiyo. Haikuthibiti bwana. Kilichothibiti ni dua, na kilichothibiti ni swala yenyewe ya jeneza ambayo ndani yake mna dua za kumwombea maiti huyo. Sasa kuhusu suala la ndugu yetu anataka kujua wanawake kule ndani wakiwa peke yao watasalia vipi au watasimama vipi? Jawabu ya suala hili linakwenda kwa kutumia kiasi kile kile kinachotumiwa katika swala za fardhi hizi za kuinama na kuinuka. Wakati wanawake watakapokuwa peke yao, basi imamu wao hatotangulia mbele, atakuwepo katika safu ile ile ya mwanzo ya mbele, katikati yake pale ndipo anapokaa anaiongoza swala hiyo, kama itakuwa ya jamaa, kama ilivyoelezwa habari hiyo kwenye kitabu Fiqh Sunna cha Sheikh Said Sabiq, kwamba imamu mwanamke hatotangulia mbele, bali atakuwa katika safu ile ile ya mwanzo. Hilo ni jawabu la suala lake la mwanzo aliloulizia, vipi watakaa? Atatangulia mbele mwanamke? Hatangulii wanapokuwa peke yao, anakuwepo katika safu ile ile ya mwanzo. Na hiyo ni katika swala ya kuinama na kuinuka na kusujudu, na hata swala ya maiti inajibiwa kwa kiasi hicho hicho. Anasema swala la pili, husikia watu wengi husema maiti mwanamke au mwanamme wakati wa kuswaliwa iko hoja inayozungumzia. Sikuelewa swala la pili hili maana yake nini. Kwa hivyo muulizaji anaweza kuja kuuliza tena. Siwezi kujibu swala kama hili, maana yake umesema iko hoja inayozungumzia. Inayozungumzia nini? Umesema tu muulizaji ya kwamba husikia, na hilo jambo la kusikia hilo imekuwa kwanza si la hakika.
Kwamba watu wengi husema maiti mwanamke au mwanamume wakati wa kusaliwa iko hoja inayozungumzia. Hapa sikuelewa ni hoja gani inayozungumzia na inazungumzia nini kwa maiti huyo mwanamke na mwanamume wakati anaposaliwa, iko hoja inayozungumzia. Labda ilikuwa amebakisha baadhi ya maneno katika swala hili. Kwa hivyo muulizaji anaweza akauliza tena, na inshallah ikiwa tuna uwezo wa kulijibu litakapokuja tutalijibu tu. Haya, sasa tunaendelea na darasa yetu ya kawaida, na kwa wale ambao wana vitabu vya Ahkaamul Janaaiz tulifika katika ukurasa nambari 87 wakati tulipokuwa tunazungumzia juu ya habari ya as-salatu fi qabrihi, sala ya maiti kwenda kuisali kaburini kwake, ikiwa idha salla alaihi ba'dhun, wamesalia baadhi ya watu na wengine wamekosa kusalia, na siku ndo zile zile za karibuni pale, basi iko fatwa ya kwenda kusalia tena pale pale kaburini, kwa kuwa sala yenyewe ni ya maiti, hakutokuwa na kurukuu wala kusujudu, basi unaweza kwenda kuisali pale kaburini. Lakini sala ya kuinama na kuinuka haiwezekani kabisa kwenda kusaliwa kwenye makaburi. Na katika habari hii tulimalizikia kwenye hadithi ya Abu Huraira ambayo ilikuwa ni hadithi ya pili, tukabakisha baadhi ya maneno yaliyoko chini pale, lakini kwa kuunganisha maneno hayo ili yafahamike, basi ninaisoma kwa mara nyingine hiyo hadithi ya pili ya Abu Huraira. Nasema hivi: anna mra'atan saudaa, ya kwamba bibi mmoja mwanamke akiitwa kwa jina Saudaa, bi mweusi. Kanat, alikuwa mwanamke huyu taqumu, akisimamia. Wa fi riwayatin, na katika masimulizi mengine, taltaqitu, akiokotaokota alkhariqa, takataka au vitambaa vibovu vibovu msikitini mle, wala ayadani, na uchafu mbalimbali kama takataka vile. Kazi yake ilikuwa yeye msikiti hataki kuuona una uchafu wowote. Huvizia zile saa ambazo hamna watu msikitini, akaingia akasafisha akafagia min almasjid, kutoa msikitini. Basi famatat, mwanamke huyu alifariki dunia. Fafaqadaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ikawa bwana mtume amemkosa mwanamke huyu, kama vile kampoteza, mbona hamuoni siku mbili hizi? Alipokuwa hamuoni bwana mtume, fasala anha, akaulizia habari yake, baada ayamin, baada ya masiku kiasi kupita hivi. Faqila lahu, pakasemwa kuambiwa mtume, annaha matat, mwanamke yule amekwisha fariki dunia, hayupo sasa hivi. Faqala, mtume akasema, halla kuntum adhantumuni, kwa nini nyinyi msiwe wenye kunipa habari mimi kifo cha mwanamke huyu? Qalu, masahaba wakajitetea wakajibu, matat min al-laili, mwanamke huyu amekufa usiku. Wadufinat, na akazikwa usiku. Wakarihna, na tukachukia sisi, an nuqidhaka, kuja kukuamsha bwana mtume, umepumzika, una mambo mengi wewe, una shughuli nyingi. Tumeona kwamba jambo hili kwa kuwa ni fardhi kifaya, basi wanaweza kufanya baadhi ya watu na wewe tukuache upumzike. Qala, anasema mwenye kusimulia hadithi, fakaannahum sagharu amraha, basi imekuwa kama kwamba wale maswahaba waliliona ni dogo jambo lake mwanamke yule, si mtu mkubwa mkubwa, si mtu ambaye muhimu sana kwenda kuamsha mtume kumsalia na hivi na hivi. Faqala, basi mtume pale pale akasema, dulluni ala qabriha, haya nijuulisheni kwenye kaburi lake wapi lilipo. Fadallauhu, wakamjulisha. Faata qabraha, akaenda mtume kwenye kaburi lake, fasalla alaiha, akamsalia juu yake swala ya jeneza. Thumma qala, kisha mtume akasema, au akasema mwenye kusimulia hadithi hii, qala Thabitun, Amesema Thabit ahadu ruwati alhadithi, mmoja katika waliomsimulia hadithi hii, inda dhaka au fi hadithin akhar, wakati huo au katika hadithi nyingine, Mtume alisema inna hadhihi alqubura, hakika haya makaburi mnavyoyaona haya, nyinyi mnaona juu tu, ndani hamjui kulivyo huko. Mamluatun dhulma, ni yenye kujazwa viza vikubwa mno. Ala ahliha, juu ya watu wake. Hajapata mtu kuona kiza maisha yake kikubwa kuliko kiza cha kaburi. Wa inna Allaha, Mtume akaendelea kusema, na hakika Mwenyezi Mungu azza wa jalla aliyeshinda na aliyetukuka, munawwiruha lahum, huyatia nuru makaburi hayo kwa hao watu wake waliomo ndani, bisalati alaihim, kwa sala zangu juu yao, au kwa dua zangu kuwaombea Waislamu, basi hupata nuru waliomo katika makaburi yale. Msidharau Muislamu akiondoka duniani, nambieni mimi mtume wa Mungu nikasimame pale makaburi mna kiza kikubwa. Hadithi hii akhrajahu al-Bukhari, ameitoa Imam Bukhari wa Muslim wa Abu Daudi wa Ibn Majah wal Baihaqi wasiyaqu lahuma, na ule mfuatano wa maneno ni mfuatano ambao wameutaja huyo Baihaqi na Ibn Majah wa Tayalisi, na Imam Tayalisi pia kaitaja hadithi hiyo, wa Ahmad min tariqi Thabitin, kutokana na njia ya bwana Thabit al-Bannani, ambaye yeye Thabit kapokea an Abi Rafi'in anhu, kutokana na yeye. Halafu anasema Albani mwandikaji wa kitabu, wa innama athartu siyaqa almadhkura, hakika mimi nimechagua ule mfuatano wa maneno uliotajwa, lianna riwayata, kwa sababu masimulizi, lam tarid, hayakuja waziwazi, anna almayita mraatun, kwamba mwana huyo maiti wenyewe alikuwa ni mwanamke. Bainama taraddada rawi, wakati ambapo amekwenda akirudi, amesema akisha akarejea nyuma, msimuliaji wa hadithi, inda al-akharina, mbele ya wengine, fi kaunihi, kwamba huyo maiti alikuwa mraatun au rajulan. Msimuliaji kenda na kurudi hapa, akasema tu kama maiti wenyewe alikuwa imma atakuwa mwanamke au mwanamume. Washaku, na hiyo shaka kwamba ni mwanamke au mwanamume, washaku fihi min Thabitin, shaka hiyo imetokana na Thabiti au min Abi Rafi'in, au yule ambaye kapokea kwake Abu Rafi'in, kama jazama bihi al-Hafidh Ibn Hajar, kama alivyoyaeleza hayo kwa kutilia mkazo Hafidh Ibn Hajar. Watarajaha indana, lakini Albani anasema ikawa imetilia nguvu kwetu sisi, annahu mraatun, mwanamke, maiti alikuwa ni mwanamke, min wujuhin, kwa sababu zifuatazo. Hakuwa ni mwanamume maiti, tumegundua sisi. Albani anasema mimi natilia mkazo kwamba maiti wenyewe alikuwa ni wa kike kwa sababu zifuatazo. Al-awwalu, sababu ya mwanzo, anna al-yaqina, katika taratibu za kiusul walivyokubaliana maimamu, anna al-yaqina, jambo likiwa la yaqini basi litakuwa muqaddamun, hutangulizwa mbele, ala shaki, na ile shaka ikaekwa nyuma. Ikitokezea kuna pahala mtu ana yakini na kitu fulani na alafu wakati huo iko shaka kidogo, basi yakini itatangulizwa mbele na ile shaka itaachwa nyuma. Hiyo ni kawaida ya usulul fiqhi walivyokubaliana maimamu. Tunakwenda kwenye kurasa nambari 88 sasa. Anasema hiyo ni hoja yangu ya kwanza ya kwamba atakuwa maiti yule ni mwanamke, kwa sababu pako pahala pana yakini mwanamke katajwa hasa wazi wazi. Ile shaka iliyokuja pale kwamba atakuwa mwanamke au mwanamume, ile shaka itaikuwa nyuma kwa sababu yakini ipo. Athani, anasema sababu ya kutilia mkazo yeye Albani kwamba maiti alikuwa ni wa kike na si mwanamume. Sababu ya pili, anna fi riwayatin lilbukhari, katika msimulizi ya Bukhari hadithi hii imekuja bilafdhin, kwa tamko hili lifuatalo. Imekuja anna mra'atan au rajulan, mwanamke au mwanamme, kanat taqumu almasjid, halafu ikaja kanat kwa fi'lu madhi ya dhamiri ya kike hiya.
Imekuja katika lafzi kwenye hadithi ya Bukhari, anna mraatan, ya kwamba mwanamke, au rajulan, au mwanamme. Halafu ilipoendelea hadithi, kanat, alikuwa mwanamke huyo, maanake kanat, hakusema tena kana. Ina maana hata Bukhari vile vile ametilia mkazo ya kwamba hiyo riwaya ilikuwa mwanamke ndo maiti wenyewe. Kanat taqumu almasjid, alikuwa akisimamia msikiti. Taqumu almasjid, anasema wala arahu illa mraa, na wala mimi simuoni mwingine hapa isipokuwa atakuwa ni maiti mwanamke tu basi. Kwa hivyo faqad tarajjaha inda rawi, hata huyo msimuliaji amesema wala arahu, mimi sioni kama atakuwa maiti mwingine illa mraa, isipokuwa mwanamke. Yani anasema faqad tarajjaha inda rawi, imetiliwa mkazo mbele ya msimuliaji annahu mraatun, kwamba maiti alikuwa ni wa kike. Athalithu, hoja ya tatu iliyomfanya Albani atilie mkazo kwamba maiti alikuwa ni mwanamke, anna alhaditha warada, hadithi yenyewe imekuja min tariqin ukhra, katika njia nyingine, an Abi Hurairata, kutokana na sahaba Abu Huraira, lam yashukku rawi fiha, hadithi ambayo hakufanya shaka msimuliaji ndani yake. Walafdhuha, na tamko lake likaja kama lifuatalo, ikaja hivi: faqada an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, alimpoteza mjumbe wa Mwenyezi Mungu au alimkosa, hamuoni machoni mwake, mraatan saudaa, mwanamke aitwaye bibi mweusi huyo, kanat, ambaye alikuwa taltaqitul khariqa, akiokota vitambara vibovu vibovu, wal ayadana, na takataka, min almasjidi, kuzitoa msikitini. Faqala, Mtume akauliza, aina fulanatun, jamani yuko wapi yule bibi fulani, mimi simuoni. Qalu, masahaba wakamjibu, matat, ameshakufa. Wadhakara alhaditha, na akaitaja hadithi hakadha, kama hivi. Saqahu albayhaqiyu, na ameichunga Imamu Baihaqi vile vile, min tariqi al-Alai ibn Abdurrahmani, kutokana na njia ya bwana Ala ibn Abdurrahmani ambaye an abihi, kapokea kwa baba yake, anhu, kutokana na yeye. Wa hakadha akhrajahu Ibn Khuzaima, na kama hivi ndivyo alivyoitoa Ibn Khuzaima fi sahihihi, katika sahihi yake, kama fi al-Fathi, kama ilivyokuja waziwazi kwenye kitabu Al-Fath. Kwa hivyo kauli yenye nguvu, yeye Albani ameona kwamba atakuwa maiti yule ni wa kike, alikuwa naye ni mraatun sauda. Katika hadithi kuna maneno yamo ndani ya brackets, huitwa aziyada, maneno yaliyozidi, kwa sababu katika riwaya nyingine hamna maneno hayo. Kwa hivyo waziyadatul ula, maneno hayo yaliyozidi mara ya mwanzo, lilbaihaqi, Baihaqi ndio aliyoyataja, wa Ibn Khuzaima, pamoja na Ibn Khuzaima. Wa shatruha alawwal, na nusu yake ya mwanzo hadithi li Ahmad, ya maneno hayo yaliyozidi ni maneno ambayo nusu yake ya mwanzo kayataja Ahmad bin Hanbali. Wa thaniyatu, na nusu yake ya pili li Muslim wal Baihaqi, imetajwa na Muslim pamoja na Imamu al-Baihaqi fi riwayatin, katika masimulizi mamoja. Walil Bukhari, na kwa upande wa mpokezi Imam Bukhari, maanaha imekuja katika maana hiyo hiyo. Wali Abi Daud, na kwa upande wa Abi Daudi, wal masnadaini, na katika mategemezi mawili, yani hilo jina la kitabu. Ashatru thani minha, yani nusu ya pili katika ziada hiyo, wa ziyadatu thalitha, pamoja na ziada ya tatu, zote hizo lilbaihaqi, ni za Imam Baihaqi. Warabi'atu, ziada ya nne, lahu, ni yake Baihaqi, fi riwayatin, katika riwaya nyingine, walimuslim, na Muslim, wakadha Ahmad, na vile vile Ahmad. Wa indahu ziyadatu, na kwake yeye Ahmad iko ziada nyingine, min qawli Thabitin, katika maneno ya Thabit, wa hiya inda al-Baihaqi aidan, na ziada hiyo hata Baihaqi vile vile anayo. Waqad rajjaha al-Hafidhu, na kwa hakika ametilia mkazo Imam Hafidhi, tabaan lilbaihaqi, kwa kumfuatia Imam Baihaqi, anna ziyadata rabi'a, ya kwamba ile ziada ya nne ilikuwa madrajatun, ni maneno ambayo si ya Mtume, maneno ya sahaba, fil hadithi, kwenye hadithi ile, wa annaha marasil min marasili Thabit, ni kwamba maneno yale yametamkwa na yule Thabit, ambaye yeye Thabit atakuwa ni miongoni mwa sahaba au tabiina, maneno yake yanakuwa ni katika mursal. Wa khalafahuma, Ibn Turkumani, lakini amewakhalifu wawili hao Ibn Turkumani, yeye fadhahaba, akenda kwenye rai ila annaha musnadatun, maneno hayo sio ni mursal bali ni mategemezi, min riwayati Abi Rafi'in, katika riwaya ya Abi Rafi'in an Abi Huraira, kwa hadithi ya Abu Huraira, liannahu kadhalika fi sahihi Muslim, kwa sababu maneno hayo yamekuja kama hivyo katika sahihi ya Muslim. Lakin qawlu Thabitin hadha, lakini kauli ya Thabiti hii yuayidu, inatilia mkazo ma dhahaba ilaihi alawwalani, yale waliokwenda nayo wale wawili wa mwanzo. Wayuqawihi, na anatilia mkazo vile vile anna alhaditha, ya kwamba hadithi warada min riwayatin, imekuja katika riwaya ya Ibni Abbas aidan vile vile, walaisa fihi hadhihi ziyada, lakini haikuwemo ziada hii. Akhrajahu Tabarani, ameitoa Tabarani fi al-Mu'jam al-Kabiri, kwenye kitabu Al-Mu'jam al-Kabir. Naam. Kisha Albani anasema thabatat hadhihi ziyadatu, kwa hakika ziada hiyo imethibiti, si maneno ya sahaba, au maanaha, au maana yake musnadatun, ni kitu cha kutegemewa, fi hadithin akhara, katika hadithi nyingine, wa huwa, na hadithi yenyewe ni kama ifuatavyo. Hadithi ya tatu hiyo, an Yazid ibn Thabit, kutokana na Yazid ibn Thabit, wa kana akbaru min Zaid, na yeye alikuwa ni mkubwa zaidi kuliko Zaid ibn Thabit. Qala, amesema kharajna ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam, tulitoka sisi pamoja na mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu juu yake na amani pia, dhata yaumin, katika baadhi ya riwaya iko ziada siku moja. Falamma warada albaqia, basi mtume akenda alipofika Baqii. Baqii ni pahala makaburini walipozikwa masahaba wengi sana, si mbali sana na Masjidi Nabawi pale Madina. Fa idha huwa biqabrin jadidin, alipofika Baqii bwana mtume ambapo ni makaburini, tahamaki analiona kaburi jipya. Fasala anhu, akauliza mtume kuhusu kaburi lile. Faqalu, masahaba akamwambia, fulanatun, kaburi hili ni la bibi fulani, maulatu bani fulani, ni mwachwa huru na kina bani fulani, alikuwa mtumwa, baadaye wakampa uhuru wake, huyu ndo kaburi lake hili. Qala, akasema bwana mtume, fa'arifha, basi liwekee alama ulitambue, mimi nina haja nalo. Waqala, kisha baadaye mtume akasema, ala adhantumuni biha, kwa nini msinijulishe kuhusu kifo chake mwanamke huyo? Qalu, wakajibu, matat dhuhuran, mwanamke huyu kafa wakati wa mchana adhuhuri. Wa kunta, na wewe nyumbani tulipokuja ulikuwa qailan, umepumzika kwa usingizi wa mchana. Usingizi wa mchana unaitwa qailula, ni kupumzika mtu kidogo mchana. Manake hawa masahaba na mtume mwenyewe walikuwa na mwenendo wa qiyamu laili. Kwa hivyo madamu wanakuwa macho katika sehemu kubwa ya usiku, basi mchana kidogo wanapata wakati wakipumzika kidogo, ili kuondosha machofu yale, kwa sababu mtu kama hakupata usingizi wa mchana kidogo, huenda mambo yake yakawa mazito mazito baadaye, darasa zikamshinda na hivi na hivi, mara anaumwa na kichwa, basi hupumzika kidogo. Usingizi huo huitwa kailula, ni usingizi wa kipumziko kifupi kidogo mchana hivi. Na akiwa mwanamme ndo hapa wakunta qailan, na wewe ulikuwa umepumzika kulala mchana, tena isitoshe saiman, tumepata habari kwamba umefunga. Fakarihna, tukachukia sisi, an udhiyaka, kukuudhi, kukutoa katika usingizi, na umefunga umechoka taabani, na tunakujua una mambo mengi. Mtume kusikia hivyo, qala, akajibu, fala tafalu, msifanye hivyo. Mara ya pili, la a'rifanna ma fala tafalu, msifanye hivyo. Kisha mtume akaendelea, la a'rifanna ma mata minkum mayitun Ma kuntu baina adhhurikum illa adhantumuni bihi, mimi kwa hakika sikulijua hilo. Ma mata minkum, yoyote anayekufa miongoni mwenu Waislamu, mayitun maiti, ma kuntu baina adhharikum, madhali mimi niko pamoja na nyinyi, ni hai bado, pasitokezee ila isipokuwa adhantumuni bihi, mmenijulisha mimi kifo chake maiti huyo, lazima ikiwa usiku ikiwa mchana, nambieni. Fa inna salati alaihi, kwa sababu sala yangu juu ya huyo maiti rahma, ni rehma kubwa kaipata, kabahatika kusaliwa na mimi. Thumma ata alqabra, kisha Mtume baada ya kusema hayo hakukubali, akenda kaburini na masahaba wamekwenda pamoja naye. Anasema fasaffafna khalfahu, tukajipanga nyuma yake Mtume. Fakabbara alaihi arbaa, Mtume akasalia kwa kutamka takbira nne kama kawaida ya maiti wengi wengine namna anavyosalia. Hadithi hii akhrajahu an-Nasa'i, ameitoa Imamu an-Nasa'i wa Ibn Majah, na vile vile Ibn Majah wa Ibn Hibban, na Ibn Hibban fi sahihihi, katika sahihi yake kwenye kitabu Mawarid, wal Baihaqi, na pia Baihaqi, wa siyaqu li Ibn Majah, na ule mfuatano wa maneno kama ulivyokuja kautaja Ibn Majah, wa ziyadati, na ziada zote zilizokuja lin-Nasa'i ni za Imamu an-Nasa'i. Wa isnaduhu inda al-jami'i, na mategemezi yake mbele ya wote sahihun, ni sahihi, lakini ala sharti Muslim, juu ya sharti aliyoweka Imam Muslim hataisihi hadithi hiyo. Hadithi ya nne. Zote hizo zinaonyesha kwamba iko fatwa ya kwenda mtu kusalia kwenye kaburi maiti ambaye hakuwahi kumsalia namna Mtume alivyokuwa akifanya. Hadithi ya nne, an baadhi ashabi nabii, kutoka kwa mmoja baadhi ya masahaba wa Mtume, anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yaudu marda, alikuwa na kawaida ya kumkagua au ya kuwakagua wagonjwa masakina almuslimina, hasa wale wanaoonekana ni maskini maskini katika Waislamu, hawatakuwa na watu wa kuwapitia kila mara, basi Mtume alikuwa yeye ndo anawapitia kila mara. Wa duafaihim, na wale wanaonekana dhaifu dhaifu hali zao. Na pia Mtume alikuwa wanapoondoka duniani maskini hao, wayatba'u janaizahum, huwa anayafuata majeneza yao. Wala yusalli alaihim ghairuhu, na vile vile hakukuwa na imamu mwingine akisalia juu ya maiti hao isipokuwa mwenyewe Mtume ndio anokaa mbele kwa ni imamu kusalia. Sasa wa anna mra'atan miskina, mwanamke mmoja masikini, min ahli al-awali, katika watu wa kijiji au kabila la Awali, tala suqumuha, ulirefuka ugonjwa wake akauma muda mrefu. Fakana Rasulullah, basi akawa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, tasalu anha, anaulizia habari ya mwanamke huyo, man hadaraha, kwa wale waliomhudhuria, min jiraniha, kuhusu majirani zake. Jamani, yule bibi hali gani siku mbili hizi, mambo yamemzidia au hajambo kidogo? Labda itokezee mvua ndo hutiwa ndani ya msikiti yakasaliwa ndani, lakini aghlabu ilikuwa nje ya msikiti. Hapa chini ameweka nambari 1 Albani anasema kidogo maelezo, huwa sharqi almasjid an-nabawi, pahala hapo palikuwa ni upande wa mashariki ya msikiti wa Mtume Madina. Wa huwa al-yawma, na siku sasa hivi ukenda pahala hapo hapako tena isipokuwa iko al-ardhu, ardhi tu, al-mumtaddatu, iliyokunjuliwa ikanyooshwa, ma'tuli almasjidi, pamoja na urefu wa msikiti wa Madina, mina shimali, kutokea upande wa ashimali, yani upande wa kaskazini, ila aljanubi, ukarefuka uwanja huo mpaka kusini, bijanibi babi nisai, tena iko ubavuni wa babu nisai. Msikiti wa Mtume una milango ambayo imeandikwa majina: babu Nisai, babu Salami, babu Abubakar, babu Umar, babu Uthman, babu Ali, hakadha.
Kuna mlango maalum unajulikana babu nisai, mlango kupitia wanawake huo. Basi hapo katika mlango huo upande wake wa kaskazini mpaka kusini, uwanja huo ndio uliokuwa nani uwanja wa kusalia majeneza. Lakini hivi sasa msikiti umepanuliwa sana. Binafsi eneo hilo limekuwa ni eneo ambalo husaliwa wakati msikiti unapojaa sana. Haya, tunarudi juu kule, kuna nambari moja. Basi au wakapeleka yule maiti au jeneza mpaka pale pahala panaposaliwa majeneza. Walilipeleka jeneza la mwanamke huyo, liyusalli alaiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ili apate kusalia maiti hiyo mwanamke huyo mjumbe Mwenyezi Mungu, kama amarahum, kama alivyoamrisha kwamba huyu akiondoka duniani mwanamke huyo, na kuwekeeni akiba ya maneno, msije mkamzika mpaka mnipe habari mimi nipate kumsalia. Basi alipokufa akampelekea maiti mtume pale. Walipokwenda msikitini pale, na nyumba ya mtume ndio pale pale msikitini, fawajaduhu, wakamkuta mtume qad nama, amelala, baada salati al-ishai, tena baada ya sala ya Isha. Wakaona saa hizi kwa hakika mtume katwambia tusimzike mpaka tumwambie aje kusalia, lakini sasa sisi ni binadamu, ndo tumwamshe mtume baada ya sala ya Isha, tunamjua alionayo. Hapumziki mtume. Alikuwa ni mtu ambaye mwenye harakati kuliko mtu yoyote. Wake tisa wanamngoja yeye kwa wakati mmoja, huku Qur'ani inashuka, na wakati ule vita vimepamba moto, mara Badri ikimalizika Badri, Uhud tayari, Khandaki tayari, wakitoka Badri Khandaki, sijui vita gani tayari, namna kama vile kwa katika harakati tu. Sasa walikuwa kimfikiria mtume kwamba sasa kalala tena baada ya Isha, kumwamsha itakuwa jambo mustahili. Jamani, tumfikirie mtu huyu. Hasa hasa wakenda kwenye Qur'ani wanakuta kuna baadhi ya wakati zimekuja aya, idha najaytum rasula faqaddimu baina yaday najwakum sadaqa. Sasa wakati mnapotaka kwenda kuzungumza na mtume, basi hebu tangulizeni kabla ya mazungumzo yenu, toeni sadaka basi. Mwambieni mtume, hii sadaka yetu sisi. Na mtume hali yeye sadaka atawapa maskini za Mungu, masahaba wengine, yeye hahusiani na sadaka wala zaka. Maana ilikuwa tena mtume hana nafasi, kila wakati masuala, kila wakati ana watu, hata nyumbani kwake wakati wa kula chakula watu wapo. Zikashuka aya kuwaondosha watu ya kwamba mtakapoitwa kwenda kula chakula na mtume ndo mtakwenda, lakini msikae kukingojea mkakisubiri. Jamaa binadamu, kuna wakati inakuwa nyumba tupu, moshi haukufuka ndani, mtamfedhehesha, mtamwaibisha. Mambo ya kunga, mambo ya nyumba ni kunga, mambo ya nyumba ni kunga, mambo ya siri ndani. Halafu wengine washakula pale chakula wamekwisha, wanakaa kitako, wanapiga soga. Mwenyezi Mungu akamwambia hapana, fa idha ta'imtum fantashiru, mkishakula tawanyikeni. Bwana mtume wa Mungu na wake tisa huyo, anataka kupumzika, anataka kuzungumza na wakeze, anataka kulala. Wala musta'nisina li hadithin, msianzishe tena mazungumzo, kula mshakula, mnataka nini tena? Zikashuka aya watu kuwagomba, wampe nafasi mtume wa Mungu, alikuwa nafasi hana. Kwa hivyo walifikiria watu kwenye Qur'ani zimekuja mpaka aya za kwamba watu watoe sadaka na hivi na hivi. Halafu waliposhindwa watu wakasita sita kidogo, lakini mtume kapata nafasi ya kupumzika kidogo. Mwenyezi Mungu akamwambia, ala ashfaqtum, kumbe nyinyi mnaogopa eh? An tuqaddimu baina yaday najwakum sadaqat, kutanguliza mbele ya mazungumzo yenu minong'ono yenu kwa mtume wa Mungu, hata kutoa kitu kidogo unashindwa. Sasa huyo kiumbe hamfikirie, atazungumza na wakezi wakati gani? Atapumzika wakati gani? Atalala wakati gani? Mwampika majukumu tu. Mara mwambieni asomeshe hichi, mwambieni asomeshe hichi, mtake hichi. Wewe lakini unafanya nini kwake? Umeweza kutoa hata kitu kidogo basi? Ala, nshaona basi, kumbe kutoa kugumu. Basi fa idh lam tafalu, kama mmeshindwa kufanya hivyo, fataba alaikum, Mwenyezi Mungu amekusameheni, si lazim. Ila akhiri alaya, aya kama zilivyokuja katika sura Al-Mujadala. Sasa walichukulia masahaba mtume kapumzika, na kwenye Qur'ani tumetakiwa tumpumzishe sisi huyu. Kwa hivyo walipokuja pale kalala baada ya Aisha, fakarihu, wakachukia masahaba an yuhajjidu Kumhangaisha Mtume, ayuhajidu Rasulallahi, kumhangaisha Mtume Mwenyezi Mungu. Chini ameweka maelezo nambari 2, ai maana yuhajidu an yuqidhu, wakati kumwamsha Mtume, wa huwa mina al-addadi, nayo hii ni katika kinyume chake, na kwa ni katika kitendo ambacho kina kinyume chake vile vile. Basi wakachukia kumwamsha Rasulullah mjumbe wa Mwenyezi Mungu min naumihi, katika usingizi wake. Fasallu alaiha, wakaamua kumsalia maiti yule bila ya Mtume kuja kupata kumsalia. Thumma ntalaku biha, kisha wakaondoka naye maiti. Falamma asbaha, lakini kulipopambazuka asubuhi. Falamma asbaha Rasulullahi, alipoamka asubuhi mjumbe wa Mwenyezi Mungu, saala anha, akili yake Mtume iko pale pale kwa mgonjwa yule, na kishaagizia akiondoka duniani aambiwe. Mgonjwa alikuwa wakati wote ana alama za kuondoka duniani, maana kauli alikuwa hana kabisa kwa muda wa siku mbili tatu. Kwa hivyo Mtume kulipokucha asubuhi tu akili yake ni kwamba kuna mgonjwa mahatuti, naye kaagizia akifa aambiwe apate kusalia. Basi asubuhi yake Mtume saala anha, akaulizia habari ya mwanamke huyo, man hadarahu, katika wale ambao wamemhudhuria, min jiraniha, katika majirani zake. Fa akhbaruhu khabaraha, hapo majirani wakampa habari yake bwana Mtume bibi yule ya kwamba amefariki na tumekuja naye mpaka hapa, lakini tulipofika hapa tukaambiwa kwamba Mtume amepumzika kalala, na wakati wenye baada ya Aisha tumekuja mpaka hapa na maiti tumekuja naye ili usalie kama ulivyoagizia mwenyewe. Fa akhbaru khabaraha, wakampa habari yake mwanamke huyo, wa annahum karihu, na kwamba wao walichukia an yuhajidu, kumwamsha Rasulullahi mjumbe Mwenyezi Mungu, laha, kwa ajili ya maiti huyo. Faqala lahum Rasulullahi, basi akasema kuambia watu hao mjumbe wa Mwenyezi Mungu, walima fa'altum, kwa nini mkafanya hivyo na wakati mimi nishasema kwamba akifa huyu lazima mnipe habari nipate kumsalia, msimzike mpaka nimsalie, nishakwambieni tena. Halafu vipi mtabadilisha wenyewe? Nyinyi ilikuwa kwa vyovyote vile muniamshe. Walima fa'altum, na kwa nini mkafanya hivyo? Intaliku, haya ondokeni pamoja na mimi twende kwenye kaburi sasa, mmenikosesha mimi kumsalia yule. Tazama namna gani Bwana Mtume alivyochukulia jambo la kuwasalia Waislamu, kuwasalia masahaba wake wanawake na wanaume. Alilipa uzito mkubwa sana jambo hilo, huku akijua kwamba swala zake ni nuru kwenye makaburi, swala zake ndiyo shifaa yenyewe ya Kiyama vile vile. Ni jambo ambalo kalipa uzito mkubwa sana hilo. Yataka Muislamu vile vile yote alipe jambo hili uzito mkubwa, asende pahala mwenzake anasaliwa hivi, pengine mwenzake kacheza naye kasoma naye, na achilia mbali kucheza naye na kusoma naye, bali yeye ni wake wa damu, atasimama pembeni hivyo anajitenga kwa basali. Labda kama zimekudhihirikia dalili za waziwazi kwamba alikataa Uislamu, hapa masala mengine bwana kenda Urusi huko kaharibiwa itikadi, kaja hapa anakataa kila kitu nature na hivi, hapo masala mengine, maana kadhihirisha ukafiri. Lakini mtu unamtambua jamaa yako, pengine khamsa salawati na hivi na hivi, binadamu atakuwa nayo kasoro yake, makosa atakuwa nayo binadamu. Kwa hivyo yataka uchukue uzito mkubwa kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu kumtakia mwenzako shifaa, kumwombea dua ili apunguziwe adhabu, asamehewe madhambi yake. Ni katika jambo analolihitajia sana Muislamu kwa Waislamu wenzake pindi anapokufa. Ni katika mambo sita ambayo haki yake kupewa Muislamu na Waislamu wenziwe, kwamba akifa watu wafuate jeneza lake, wamshindikize, na kubwa zaidi ni kule kusalia. Basi Mtume akasema fantaliku, intaliku, haya twendeni pamoja. Fantalaku, wakaondoka masahaba maa rasulillahi, pamoja na mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hatta qamu ala qabriha, mpaka wakasimama kwenye kaburi lake mwanamke yule. Fasafu waraa rasulillahi, wakajipanga masahaba safu nyuma ya Mtume, kama yusaffa lissalati, kama zinavyopangwa safu kwenye swala, ala aljanaza, juu ya jeneza, yani kiasi cha safu tatu zitimie hivi. Fasalla alaiha Rasulullah, Akamsalia mwanamke yule mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wakabbara, na akatamka takbira arba'an, nne, kama yukabbiru ala aljanaizi, kama anavyotamka takbira wakati anaposalia majeneza. Hadithi hii pia vile vile akhrajahu al-Baihaqi, ameitoa Imam Baihaqi biisnadin sahihin, kwa mategemezi yaliyokuwa sahihi, wa Nasai, na Nisai vile vile. Nisai kaileta mukhtasaran, yani kwa ufupi hadithi hiyo. Haya, sasa tunaondoka katika jambo hilo na tunakwenda katika nukta asabiu ya saba katika mambo ya kusalia jeneza. Nukta hiyo ilikuwa yote ni nukta ya sita. Sasa tunakwenda katika nukta ya saba kuhusiana na man mata min baladin, mtu kama amekufa katika mji, laisa fiha, hakuna huko pahala alikofia, man yusalli alaihi, yoyote wa kumsalia swala ya jeneza ya Kiislamu. Nini habari ya mtu ambaye kafa katika nchi ambayo makafiri watupu, hakuna mtu kumfanyia jambo la Kiislamu la sala, jambo ambalo umuhimu wake tumemwona Mtume wa Mungu anavyohangaika na masahaba wake. Hiyo sasa ni nukta nambari 7. Man mata, yule ambaye amefariki, fi baladin, katika mji, laisa fiha, hakuna katika mji huo, man yusalli alaihi, yeyote hata mmoja kumsalia yeye, salat alhadhiri, swala ya kuhudhurishwa jeneza mbele ya watu, basi yusalli alaihi taifatun min almuslimina, watamsalia mtu kama huyo aliyekosa kusaliwa katika nchi hiyo kikundi cha Waislamu, salat alghaibi, swala ya maiti asiyekuwepo mbele ya wanaosalia. Jeneza halipo, maiti hayupo, kwa hivyo wanasali swala ya maiti ghaib, lakini kwa vile hakukuwa na yoyote wa kusalia huko. Mara nyingi tunafanya kwamba maiti amekufa pahala mbali, hata kama kasaliwa kule, watu wengine wanashughulika kusalia vile vile swala ya maiti ghaib. Kwa hakika sharti ilivyokuja kwenye dini na sheria yenyewe iliyopangwa, kama hakukuwa na mtu yoyote wa kumfanyia swala ile ya jeneza, hapo ndio watu katika nchi nyingine wanapata habari, wanamsalia mwenzi wao swala ya maiti ghaib. Si kama jambo lenyewe kubwa sana kosa lake, na kwamba haifai kabisa, haram kabisa, haikuja tu katika sheria hata mara moja wakati wa Mtume na wakati wa masahaba. Tayib. Kwa hivyo kikundi cha Waislamu kitasalia kwa hali kama hiyo swala ya maiti ghaib. Kwa nini? Imepatikana wapi swala hii ya maiti ghaib? Jeneza halipo mbele ya watu wanaosalia. Lisalati nabii, ni kutokana na swala ya mtume wa Mungu ala Najashi, alipomswalia yule mfalme aliyekuwa Habash, mfalme Najashi. Yeye ndiyo aliowapokea Waislamu kwa hijra mbili, hijra ya mwanzo kwenda kule Habash na hijra ya pili, pamoja na kwenda delegation maalum ya Makureishi kumtaka Najashi awaachilie Waislamu wale wachache waliokimbilia kule kukimbia mateso ya makafiri pale Maka. Wakamtaka Najashi, hawa watu wa matatizo sana hawa, wafujaji sana hawa, wamekoroga sana wanakotoka, wamefarikisha baina ya mtu na mwanawe na hivi na hivi. Hawa watu hawa ukiwaweka hapa watakuharibia vile vile nchini kwako, waache hawa turudi nao nyumbani sisi. Najashi hakuchukua uamuzi ila aliwasikiliza Waislamu wale, kwani kitu gani walichokiamini? Kwani huyo mtume wao anawaamrisha nini? Anawakataza nini? Je, kuna chochote ambacho kaja nacho kama ni wahi au kitabu kile? Wakasema naam, kipo. Akataka Najashi asomewe matayasara katika kitabu hicho, akamsomea Jaafar ibn Abi Talib aya katika surat Maryam. Najashi akawa yeye pamoja na wakuu wake wameathirika sana, wakatokwa na machozi. Najashi akakataa kuwaachilia, alifahamu kwamba wako juu ya haki, akawakatalia Makureishi kuwaachilia. Kwa hivyo mfalme huyo yasemekana baadaye alikuja akasilimu, japokuwa kwa siri, watu wake pale wote si Waislamu. Kwa hakika ilikuwa ni tabu kupata swala ya jeneza akasaliwa Kiislamu, nayo ni muhimu mno kuipata Muislamu swala hiyo. Ndipo Mtume lisalati nabii, kwa ajili ya sala ya Mtume ala Najashi, juu ya mfalme Najashi, Waqad rawaha jama'atun min ashabihi, na kwa hakika wameisimulia kikundi katika masahaba wake sallallahu alaihi wasallam. Yazidu ba'dhum ala ba'dhin, wanazidiana katika masimulizi baadhi yao juu ya baadhi ya wengine. Waqad jama'at ahadithuhum fiha, na kwa hakika zimekusanywa, waqad jumi'at, zimekusanywa ahadithuhum, hadithi zao, fiha, katika jambo hilo. Thumma suqutuha, kisha nasema Albani, nimezichunga mimi hadithi hizo, fi siyaqin wahidin, katika mtiririko mmoja wa maneno, takriban lilfaida, ili watu wapate faida. Wasiyaqu lihadithi Abi Huraira, na vile vile nimechukua kwenye mtiririko wa hadithi ya Abu Huraira kama ifuatavyo, atazungumza, lakini kwanza wa adhanu al-ishai biidhnillahi tabaraka wa taala. Namna ilivyokuja ni kama ifuatavyo. Inna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam naa linnasi, Bwana Mtume alitoa tangazo la kifo cha Najashi kwa watu, wa huwa bil Madina, naye yuko Madina pale, akatoa tangazo an-Najashi, kumtangazia Najashi. Najashi wenyewe katika baadhi ya riwaya imekuja jina lake Ashima sahibul Habasha, huyo mtawala wa Habash ambaye Waislamu wanamtambua vizuri, hata masahaba wakati ule vile vile, fadhila aliyowafanyia, ihsani aliyowafanyia. Mtume akatoa tangazo kwa masahaba kuambia kwamba Najashi amefariki. Fil yaumi alladhi mata fihi, Mtume kapata habari kwa njia ya Jibrili katika siku ambayo Najashi amekufa ile. Qala, Mtume akasema hivi kuwaambia masahaba, inna akhan lakum qad mata, hakika ndugu yenu muislamu mwenzenu. Ina maana Mtume kutamka akhan lakum, Najashi moja kwa moja alisilimu. Qad mata, ameshafariki. Wa fi riwayatin, na katika masimulizi mengine kauli imekuja mata al-yawma, amefariki siku ya leo, abdun salihun, mja aliyemwema, bighairi ardhikum, kwenye nchi isiyokuwa yenu, huko Uhabeshi. Faqumu, haya nyanyukeni masahaba, fasallu alaihi, mumsalieni juu yake mwenzenu. Qalu, masahaba wakauliza, man huwa, nani huyo? Qala, Mtume akajibu, an-Najashi, Najashi amefariki. Waqala, na Mtume akasema, istaghfiru li akhikum, mtakieni msamaha ndugu yenu huyo. Qala, anasema mwenye kusimulia hadithi Abu Huraira, fakharaja bihim, Mtume akatoka pamoja na masahaba, ila almusalla, mpaka pahala pa kusaliwa majeneza, pale pale kwenye uwanja nje msikiti. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine wamekwenda albaqii, kwenye pale kiwanja cha Baqii. Thumma taqaddama, kisha Mtume akatangulia mbele kuwa ni imamu. Fasaffu khalfahu, na masahaba wakajipanga nyuma yake, na walijipanga safaini, safu mbili. Hapa inaonyesha si lazima safu hizo zitimie tatu. Hapa dalili imekuja hata safu mbili vile vile. Qala, akasema fasaffafna khalfahu, katika riwaya nyingine hiyo tukajipanga nyuma yake Mtume, kama yusaffa ala almayiti, kama zinavyopangwa safu juu ya maiti. Wasallaina alaihi, tukasalia maiti ya Najashi bila ya kuwa jeneza liko mbele yetu, kama yusalla ala almayiti, kama inavyosaliwa juu ya maiti, tukasali vile vile. Wama tahsibu aljanazatu, na wala huwezi kudhania jeneza illa maudhu'atun, katika fikra yako utaona lazima liko mbele, limewekwa baina yadaihi, mbele yake Mtume. Namna tulivyosalia utadhani jeneza liko mbele yake Mtume, hakukuwa tofauti. Kama atakuja mtu kachelewa nyuma huko, ataona kwamba labda hapa Madina leo kafa mtu hapa, tukafanya vile vile, yani kama jeneza liko mbele yetu. Qala, katika riwaya nyingine akasema fa amanna wa salla alayhi, Mtume akatuongoza sisi, fa amanna, akatuongoza Mtume, wa salla alayhi, na akasalia juu yake, wa kabbara alayhi, na akatoa takbira juu yake, arba'a takbiratin, takbira nne kama anavyotoa kwa maiti nyingine mbalimbali.
Hadithi hii akhrajahu al-Bukhari, wameitoa Bukhari wa Muslim pamoja na Muslim, wal-lafdhu lahu, na tamko ni lake, wa Abu Daud na Abu Daud pia, wa Nasai wa Ibn Majah wal Baihaqi wa Tayalisi wa Ahmad min turuqin an Abi Huraira, zote hizo zimekuja katika njia mbalimbali kutokana na Abu Huraira. Wa ziyadatu al-ula, maneno yaliyomo kwenye bracket ya mwanzo linnasai wa Ahmad, hayo kayatoa Nasai na Ahmad. Wathaniyatu, na yale ya mara ya pili lilbukhari, ya Bukhari. Wathalithatu, ya tatu libni Maja, ni ya Ibn Maja. Wasabiatu, na yale ya mara ya saba lishaykhaini, ni ya mashekhe wawili Bukhari na Muslim. Wanasai wa Ahmad, pamoja na Nasai pamoja na Ahmad. Wala ashira, ama ile sehemu ya 10 vile vile wameisimulia hao kina Nasai na Ahmad. Ashatru thani minha li Ahmad, nusu ya pili katika sehemu hiyo ni ya Ahmad. Wa hiya indahu, na nusu hiyo mbele yake yeye, bitamamiha, imekuja kwa ukamilifu wake. An ghairi Abi Huraira, kutokana na sahaba mwingine asiokuwa Abu Huraira, kama yaati, kama itakavyokuja habari hiyo mbele huko. Wa ziyadatu al-akhira li Muslim, na ziada ya mwisho ilikuwa ni ya Imam Muslim. Warawa minhu Tirmidhi, na akasimulia kutokana na yeye Tirmidhi, wasahahahu, na akasahihisha, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu salla ala Najashi, alisalia juu ya Najashi, fakabbara arba'an, akatoa takbira nne. Wa huwa riwayatun litayalisi, na riwaya hiyo hata Imam Tayalisi vile vile ameitaja. Ya pili, thumma akhrajahu al-Bukhari, kisha hadithi hiyo akaitoa Bukhari wa Muslim wa Nasai wal Baihaqi wa Tayalisi wa Ahmad min turuqin min hadithi Jabir, ambayo hiyo imekuja katika njia nyingi, lakini hadithi ilikuwa ya mtu mwingine, si ya Abi Hurairah tena, ilikuwa ya Jabiri radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwiradhi. Wa ziyadatu thania, na ziada ya pili katika hadithi hiyo, wa thalitha, na ya tatu, wa rabia, na ya nne, lishaykhaini wa Ahmad, ni ya mashekhe wawili na Ahmad. Walahu alkhamisa, na Ahmad anayo ya tano vile vile, wa sadisa, na ya sita. Walimuslim, na kwa upande wa Muslim, wa Nasai atasia, ziara ya tisa. Walinasai, na kwa Imam Nasai aljumlatu alula, ni ile sentensi ya mwanzo, min aziyadati alashira, katika ile ziada ya 10. Wa ziyadatu thani ashara li Muslim, na ziada ya 12 ni ya Muslim wa Ahmad pamoja na Ahmad. Tatu, thumma akhrajahu Muslim wa Nasai, kisha hadithi hiyo hiyo akaitoa Muslim na Nasai wa Tirmidhi, wa sahaha Ibn Majah, na akaisahihisha Ibn Majah wa Ibn Hibban wal Baihaqi wa Tayalisi wa Ahmad an Imran ibn Husayn. Njia ya tatu imetokana na Imran ibn Husayn. Kwa hivyo hadithi imepata nguvu kwamba imekuja katika njia nyingi. Wafihi, na ndani yake az-ziyaratu rabi'a, imo ziada ya nne, indahum jami'an, mbele ya maimamu hao wote. Wal ashira, na ziada ya 10, inda Tayalisi, mbele ya Imam Tayalisi wa Nasai wa Tirmidhi wa Ahmad. Wa indahu, na kwake Ahmad, allati ba'daha, ni ile ziada iliyokuja baada yake. Wakadha Ibn Hibban, na vile vile Ibn Hibban ametoa hivyo. Haya, kwanza tufike hapa kwenye ukurasa nambari 90 wa kitabu. Tutakapokuja katika darasa yetu nyingine kwenye kitabu Ahkaamul Janaaiz, tutaondokea mwanzo kabisa kwenye ukurasa nambari 91. Na katika dua zetu tutakazoomba sasa hivi, kuna mwenzetu mmoja ametuomba tumuombee kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shida aliyonayo ya maradhi ambayo yamemwandama ya ugonjwa wa wasiwasi. Kwa hivyo katika jumla ya dua tutamwombea ndugu yetu kuhusiana na ugonjwa wa wasiwasi, Mwenyezi Mungu amuondolee. Na katika ugonjwa mkubwa, hakuna ugonjwa mdogo, hakuna ugonjwa mdogo. Binadamu mwili wake hautaki kuguswa, lakini mambo huzidiana. Ugonjwa wa wasiwasi unashughulikana na akili. Ina maana mtu kama atauendeleza wasiwasi anaharibikiwa na akili. Wasiwasi ni ugonjwa thakili sana. Kwa hivyo ukimsikia mtu ana ugonjwa wa wasiwasi ujue anaumwa sana. Wasiwasi manake ni shetani.
Anayemzain na kumtisha na kumpambia mambo chungu nzima, awe anayaona au kuyasikia ambayo siyo kabisa, la hayapo. Yeye katika masikio yake anayasikia, au katika macho yake anayaona, au katika fikra zake ndivyo inavyokuwa. Kwa hivyo mtu mwenye ugonjwa wa wasiwasi anakuwa anaumwa sana. Kwa hivyo tutafanya ikhlasi ya kumtakia takhfifu mwenzetu, na katika dua hizo kila mwenye kusumbuliwa na maradhi, Mwenyezi Mungu kwa dua hizo akubali kutupokelea kwamba ampunguzie mtu au kumuondolea kabisa shida ya maradhi. Maana sasa wewe mzima tu, hali ya ulimwengu tulionayo, wewe uwe mzima wa afya tu, ukija ukiugua au kuuguliwa, basi pengine akiba yako yote ulionayo ndani itamalizika. Tena maradhi yakija kikukuta mnyonge mnyonge, mtu wa chini ndo balaa kubwa, hakuna dogo. Binafsi ya hata kile kitanda cha kulala ili baadaye ufanyiwe matibabu, ile kupata nafasi ya kulazwa tu zitakutoka za kukutoka hapo. Sikwambii tena matibabu na vifaa na hivi na hivi, sikwambii tena hiyo. Kwa hivyo tunafanya ikhlasi ya kuwaombea dua wenye magonjwa, hususan huyo ambaye ameleta ujumbe wake kwa ugonjwa wa wasiwasi. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma inna nas'aluka wa natawajjahu ilayka fi hadhihi al-layla wa fi hadhihi as-sa'a. Rabbi faj'alha sa'a.